Mkatae shetani na mitindo yake yote, mkatae shetani na ila zake zote. Kuwa na akili leo, kuwa na akili leo. Bwana anasema yule mwana mpotovu, yule mwana mpotevu ambaye alikuwa na baba yake, baba yake alikuwa na mali nyingi, akamwambia baba, ninaomba urithi niondoke zangu. Alipopewa ule urithi akaenda nchi ya mbali. Alipokuwa nchi ya mbali, lakini aliteseka sana kule, kukawa na njaa na shida nyingi. Biblia yangu inaniambia siku moja yule mwana mpotevu akili yake ilimrudia tena, akafikiri, akawaza, kwa nini ninateseka hapa nilipo wakati nyumbani mwa baba yangu kuna kila kitu? Ni watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami ninapata shida katika nchi ya mbali. Akasema, leo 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 ninarudi nyumbani, nimwinamie baba, nimwambie baba, nimekukosea, nimekosa mbele za mbingu na mbele zako pia. Ndugu yangu nikwambie, leo tuwe kama yule kijana. Tulikwenda mbali sana na Bwana, tulifanya mambo yetu wenyewe, lakini tumrudie Mungu, tumwambie Bwana, tulikwenda mbali, Bwana tulikuacha, Bwana tulikuwa wavivu, Bwana tukukutumikia, lakini leo tunaamua kukurudia na kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshahara wa dhambi ni mauti, na siku zote dhambi haijawahi kutuacha salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ilipokuja ulimwenguni ndio ilisababisha shida zote hizi. Pale Edeni, baada ya dhambi kutokea, ndio wanadamu tukapata shida hizi tunazokutana nazo. Ndio pale vilianzishwa viwanda vya nguo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nguo tunazovaa, Mungu alikuwa hana mpango huu, alikuwa na mpango mwingine. Lakini Mungu anaenda Edeni, anamkuta Adamu na Hawa pale, anawaambia, hey, nani amewambia mko uchi? Mmejuaje ninyi mko uchi? Akajua tayari dhambi ilishaingia. Lakini Mungu amekuwa na upendo sana kwa mwanadamu, akamtengenezea nguo za kumstiri, akamvika pale, akamvika Adam na Eva. Lakini akawaambia, kwa dhambi hii hakika mtakufa. Lakini akatuambia na mengine mengi, kwa jasho mtakula. Inawezekana kabisa kulikuwa sio mpango wa Mungu mwanadamu kula kwa jasho. Kwani Mungu anashindwa na nini? Anashindwa na nini? Unaweza ukabisha kuvaa, lakini walioko mbinguni wanavaa mitumba. Jiulize hilo swali, wanavaa nini? Nani anatoa gharama za mavazi? Nani anatoa chakula kule? Mungu alikuwa na mpango mzuri wa mwanadamu, lakini akatupa mavazi. Lakini angalia, dhambi ni dhambi. Alipotupa mavazi, wewe fikiria tu haya mavazi, kwa sababu nayo ni dhambi. Kuna muda yanatugombanisha haya, kwa sababu hayana utukufu wa Mungu, ni dhambi. Tunaweza tukagombana ndani ya ndoa kwa sababu mtu hajavaa nguo, vyakula, tunatuelewani, tunagombania mambo ya duniani. Hiyo ni effect ya dhambi. Dhambi haijawahi kutuacha salama. Dhambi haijawahi kutuacha salama. Matokeo yote ya dhambi yamekuwa ni mzigo kwa mwanadamu, yamekuwa ni mzigo kwa mwanadamu, yamekuwa ni shida kwa mwanadamu. Mungu alikuwa na mpango mzuri kwa mwanadamu, lakini dhambi imetusababishia shida. Lakini ndugu yangu, acha shida hizi tu. Dhambi imetusababishia mauti. Dhambi imetusababishia mauti mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoelekea katika kipindi hiki na tunapokuwa tukiishi duniani, Bwana alisema sisi ni wapitaji, sisi tutapita. Tutapita, tuko duniani kama wapitaji, tuna mahali tunaelekea. Tunaelekea mbinguni au tutaelekea katika lile shimo la moto, ziwa la moto ambalo linawaka milele na milele. Na katika kuelekea kule, ndugu yangu, siku moja mimi na wewe tutaondoka hapa duniani kwa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi lazima hilo tulikumbuke, na wewe hilo lazima ulikumbuke. Hilo lazima likukae kichwani. Tunakaa tunajisahau, tunakaa kama hatuelewi. Hilo Siku moja nitarudi kwa Bwana. Na wewe hapo ndugu yangu, kama unaogopa kufa, wewe ogopa tu, lakini hofu yako haisaidii chochote. Kufa utakufa tu, ndugu yako atakufa. Mimi ni mume wa Neema, mimi mume wake nitaondoka, lakini na yeye ataondoka, Benaya mtoto wetu ataondoka. Yaani atake asitake, sisi tutaondoka na tutaiacha dunia. Mungu alisema tutaiacha dunia, lakini siku tukiiacha dunia, tutakapokufa, jicho letu la rohoni litafunguliwa. Mwanadamu ana macho mawili, ana macho haya ya nyama ambayo yananitazama hapa mbele, lakini siku yako ya kufa, kabla hujafa, macho yako ya mbinguni huwa yanafunuliwa, na yale macho ya mbinguni yanapofunuliwa, mtu anakuwa haoni wale watu wa nje, lakini anaviona vile ambavyo vinakuja mbele yake, anavitazama vile ambavyo vinakuja mbele yake. Nikwambie, kuna watu wako kanisani, lakini vitu vitakavyokuja mbele yao kwa sababu wamemwacha Mungu, vitakuja vitu vibaya. Ndio maana unawaona watu wengine akitaka kufa, ile anakufa anatetemeka, anajinyonga mpaka anakatika. Wengine wanang'ata ulimi kwa sababu tayari alishaona kwamba kule ninakoelekea sio kule nilikokutaka. Hao wanaokuja kunichukua sio wale, lakini kwa sababu umeijua Injili, utayakumbuka haya mafundisho ninayokufundisha leo. Utayakumbuka ndugu yangu, utakumbuka, oh, kumbe ndio tuliyoambiwa haya, ni kwa nini nilitenda mabaya. Utataka kurudi, lakini wakati wako utakuwa umeisha. Utaenda kama ulivyo, na utakapokwenda ukiwa na dhambi, moja kwa moja unakwenda jehanamu. Jehanamu haiko salama hata leo. Walioko jehanamu wana huzuni, walioko jehanamu wanateseka. Tena Bwana akaniambia, walokole wanaokwenda jehanamu wana taabu zaidi, kwa sababu hata shetani akitaka kazi zake zifanyike hawezi akakutuma wewe uliookoka. Ana watu walikuwa wachawi hapa duniani, ana watu waliomtumikia na waamini, wanaweza kufanya kazi yake, lakini wewe utakwenda kama jasusi aliyepotea njia, utakwenda kama mwanajeshi katika kambi ya wapinzani, utapigwa vibaya, utafungwa na minyororo, utateswa jehanamu, utalia sana, utakuwa na huzuni. Omba usiende jehanamu.